Happy Sunday. The Lord is good. Bwana Yesu asifiwe sana na Bwana Yesu atutende mema. God is good all the time. Karibu sana to this day. May the Lord shower you with his blessings na Mungu akutende mema kabisa. Niko hapa niweze kukupatia habari njema, neno la leo likubebe tu vizuri siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, because ni neno la Mwenyezi Mungu ndilo ambalo linatupatia nguvu. Ni neno la Mwenyezi Mungu ndilo ambalo linafanya tusimame imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nikawa nazungumza kuhusiana na kitabu cha kumbukumbu. Kitabu cha kumbukumbu. Tunaishi katika ulimwengu ambao ni una watu ambao ni very unfair. You work yourself so hard, they don't see. Usijali. Usijali, kuna Mungu. Sikiza. Mwanadamu anaweza akasahau, lakini Mungu huwa hasahau. Mungu huwa anaandika. Na nikasema leo ya kwamba no one can corrupt kitabu cha Mungu. Kitabu cha wanadamu kitakuwa corrupted. Maybe utakuwa umeandikwa mahali that kwa sababu ya kazi yako nzuri unahitaji kuongezwa mshahara, unahitaji kupewa promotion. Mtu akakuja tu akabadilisha tu akacorrupt. Na mambo mengi yanafanyika vile. Barua yako labda nzuri ungepewa, mtu akaicorrupt, akaikalia, akaichelewesha. Lakini no one can corrupt kile ambacho Mungu ameandika. Kumbukumbu za Mwenyezi Mungu, no one can corrupt. And that is what happened kwa Mordecai. Go and read Esther chapter 6. Uone vile ambavyo wakati wa Mordekai wa kuinuliwa ulipofika, Hamani hangefanya chochote. He couldn't do anything because wakati ulikuwa umefika. Imagine the king hangelala. Akaitisha kitabu cha kumbukumbu, akaona vile ambavyo iliandikwa matendo mazuri ya Mordekai. Alifanya the king asiuawe, njama ambayo ilikuwa imepangwa. The king akasema ya kwamba no, you cannot be serious. Hatujawahi reward mtu kama huyu. Na hapo ndipo ambapo mambo ya Mordekai yalianza kwenda vizuri. Mordekai akakumbukwa, akakumbukwa. Hamani anakuja na kifua kifua akidhania kwamba nani ambaye anaweza katunukiwa baraka kama hii? Nani ambaye anaweza kapewa vitu kama hivi kama si mimi? Alijua hajui. Sikiliza, watajua hawajui. Wakati ambapo Mungu atasababisha kitabu cha kumbukumbu kifunguliwe. I pray and I decree and I declare. Matendo mazuri ambayo umefanya, Mungu akaandika, haijaenda bure. May the Lord cause you to be remembered katika jina la Yesu. May the book of remembrance ifunguliwe na matendo yako makuu mazuri yaonekane. The Lord is going to repay you katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Have a blessed Sunday. Amen.